Msanii Zuchu ameamua kuchukua maamuzi magumu kwa ajili tu ya kutengeneza furaha yake. Licha ya maamuzi mazito ambayo Zuchu alikuwa ameamua, lakini awamu hii ameamua kutengua kila kitu, na lengo na nia ikiwa ni kumaliza utata, lakini pia kutengeneza furaha ambayo kwa upande wake itadumu kwa muda mrefu zaidi, labda tu kama likija kutokea baya lingine ambalo litapelekea Zuchu kutengua maamuzi yake ambayo ameweza kuyaamua kwa sasa hivi. Sasa bila shaka nimeona watu wengi kwanza wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho Zuchu ameweza kukiamua, lakini kuna wale ambao walikuwa hawajui chochote ambacho kinaendelea. So niko hapa kwa ajili yenu muweze kufahamu nini hasa ambacho Zuchu ameweza kukiamua. Lakini all in all ni kwamba nitakuwa naletea stories na updates nyingi sana kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Lakini at the same time najua kuna washikaji zangu wengi sana ambao walikuwa bado hawaja subscribe, na nikwambie tu kwamba kama ulikuwa bado hujasubscribe basi unapitwa na story nyingi sana, yani hauelewi kile kinachoendelea. Sasa ili usipitwe na video yote ile pale, tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, ufanye kulibonyeza. Baada ya hapo utalike video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Zuchu amekiamua. Uniambie kwenye sehemu ya comment kwamba ni sahihi au sio sahihi. So kama ambavyo tunafahamu sasa hivi Zuchu yupo kwenye ubora. Of course ana furaha na vitu kama hivyo kwa sababu amepata kile ambacho alikuwa anakitamani kukipata kwa muda mrefu. Amejifungua mtoto wake and all that. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho watu tulikuwa tunafahamu ni kwamba Zuchu na Diamond Platnumz walikuwa tayari wamesha separate. Yani Zuchu alishakuwa ametangaza kwamba ameachana na Diamond Platnumz. So kinachoendelea sasa hivi unaambiwa kwamba Zuchu ameamua kuiunganisha familia ya Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena. Yani licha ya uamuzi wake ambao walikuwa nao before, inasemekana sasa hivi ni kwamba Zuchu ameamua kuyamaliza na yeye ndo ameamua kujishusha na kuomba msamaha kwa familia ya Diamond Platnumz ili maisha yaendelee, lakini pia furaha iweze kuchukua nafasi. So far so good ni kwamba Zuchu na familia ya Diamond hawana longolongo lolote, na ndio maana ikafikia mpaka hatua Mama Dangote akaposti, yes, akampongeza Zuchu, akampongeza mjukuu wake Esma Platnumz. Pia tuliona alimpongeza Zuchu na kusema kwamba hawana tofauti zozote, na hii ilikuja baada ya Zuchu kufanya maamuzi hayo ya kuamua kujishusha na kufanya kama vile haijatokea. By the way, katika hili nahisi Zuchu amedhihirisha kwamba yeye ni mwanamke wa tofauti kabisa na ambaye ana deserve kuwa superwoman. Mimi ninachotamani kufahamu kutoka kwako ni kwamba unadhani maamuzi ambayo amefanya Zuchu kujishusha na kuweza kujiconnect na familia Diamond ni mazuri au ni mabaya? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo, ila muhimu zaidi tu usisahau kusubscribe hapo kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.